Hello Tanzania, mi naitwa Tom Machupa, winga teleza, mwenye mbio misiri ya farasi, mwenye kichaa, jezi yangu nambari 17 mgongoni na dunda dunda niwapo uwanjani na hakikisha timu yangu inapata ushindi na mpira hautoki nje na ambana chaki na hautoki nje ya kiwanja. Hapa ni Mpenja TV. Jukumu letu kubwa ambalo tunalo hapa ni kuhakikisha tunazungumza michezo iwe ya ndani ama nje ya Tanzania. Wewe jukumu lako ni kusubscribe tu ili kuhakikisha yale tunayozungumza ya kimichezo, kudadavua, kuchambua, sako kwa bako, yote yanakufikia mpaka hapo ulipo. Uwe una simu ya mkononi, uwe una tablet, uwe una laptop ama kifaa chochote kinachoakisi internet, unaweza kupata yote ambayo tunakuwekea. Subscribe YouTube yetu ya Mpenja TV, lakini pita Instagram, Facebook na Twitter tunatumia Mpenja TV ili kupata yote tunayokuwekea. Sasa nina yapi hii leo ya kimichezo? Kabla sija kukujuza, ngoja nikuambie. Kwa wewe kijana ambaye unahitaji kunukia, ukishapiga pamba yako kali lazima kidogo ukipita uwe unanukia. Rhino Perfume amekujia na suluhisho. Wanakuambia kwa mahitaji yoyote ya perfume nzuri, wanakukaribisha madukani kwao Mr Perfume Tabata Bima. Hapo unaweza kupata perfume za aina zote na kwa bei nafuu kabisa. Unasubiri nini sasa kijana mwenzangu, mama, baba, kaka na dada? Fika Tabata Bima mkabala na duka la zamani la MR Perfume. Ukitokea Segerea ni mkono wa kushoto tu kabla ya uwanja wa Small Planet. Lakini kwa wewe ambaye kwa namna moja ama nyingine majukumu ya kazi yanakubana na unahitaji Rhino Perfume wakuletee perfume kali, pia unaweza kuwasiliana nao. Nambari yao ya simu ni 0752646105. Ukiwapigia hawa jamaa wako spidi vibaya vibaya, watakuletea perfume mpaka nyumbani na utanukia vizuri. Rhino Perfume wanakuambia ukitaka kunuka jasho ni wewe mwenyewe umeamua, kwa sababu suluhisho ni wao Rhino Perfume. Lakini ukihakikisha unanukia, kwa wewe kijana mwenzangu wa 2000, mikeka haijatusahau. Hawa hapa Betika, msimu wa 8 wa mtoko wa kibingwa na Betika. Suka mkeka wako wenye mechi tatu kwa buku tu au zaidi, ili uwe kati ya mabingwa 500 watakaozishuhudia Simba na Yanga kibosi. Tukizungumzia kibosi, unakuwa chini ya Betika. Yaani we suka tu mkeka wako, mechi tatu tu unaamua. Kama ni NBC Premier League, unaweka mechi yako ya Pamba, unaweka mechi yako ya Simba, unaweka mechi yako ya Yanga, alafu unaweka kuanzia buku ama kiwango chochote ulichokuwa nacho, alafu unasubiri. Baada ya dakika 90 unacheki live score, vipi matokeo? Kama ndivyo ambavyo umebashiri, unavuta mshiko wako, unaenda kutulia. Lakini ukumbuke wakati unavuta mshiko, upo kwenye draw ya kuishuhudia timu ya Simba ama Yanga ikicheza mchezo wowote wa ligi kuu, na utaishuhudia kibosi. Kibosi chini ya nini? Chini ya Betika. Maana wenyewe wanakuambia Betika twende kibingwa. Sasa ni kujuze ambayo leo nimetaka kukujuza. Ligi Kuu Soka Tanzania Bara imeanza rasmi toka tarehe 16 mwezi huu wa 8. Yapo mengi ambayo yalikuwa yanasubiriwa, yanatarajiwa na mashabiki wa soka nchini Tanzania na Afrika kwa ujumla ambao wanaifuatilia ligi ya Tanzania walikuwa tayari kuhakikisha kuona kipi kimebadilika, mvuto, mashabiki wane kupenda timu zao, kuziona timu zao, sajili mbalimbali zimefanya, wachezaji wameimbwa. Sasa ilikuwa ni zamu ya kushuhudia mechi hizo. Hapa Dar es Salaam pale Mwenge, Simba Sports Club KMC Complex waliwakaribisha Tabora United katika mchezo wao wa kwanza kabisa. Lakini Pamba Jiji kutokea Mwanza wao waliwakaribisha Wajelajela Tanzania Prison kwa ajili ya kufungua mchezo wao wa kwanza. Mashujaa wao walikaribisha Dodoma Jiji, bila kusahau Ken Gold walikaribisha Singida Black Star katika michezo minne ya awali. Lakini kikubwa cha kuvutia, ukiachana na matokeo yote, Simba Sports Club waliibuka na ushindi wa goli 3-0, goli la kitasa Che Fondoh Malone pamoja na Valentino Mashaka Mashaka na Awesu Awesu. Lakini katika mchezo huo ni kujuze tu, man of the match kwenye mchezo huo, yani mchezaji bora wa mchezo aliibuka Che Fondoh Malone. Huyu ni kitasa cha Simba Sports Club. Ken Gold wao walikaribisha Singida Black Star, moja kati ya kikosi ambacho kimeundwa vibaya vibaya. Lakini Ken Gold wakiwa nyumbani walipokea kichapo cha goli 3-0 ama 3-0. The Sniper Emmanuel KK kutoka Singida Black Star aliibuka mchezaji bora katika mchezo huo dhidi ya Ken Gold na akakabidhiwa tuzo hiyo ambayo inatolewa na wadhamini wa ligi kuu soka Tanzania bara, benki ya NBC. Lakini Mashujaa United wao waliwakaribisha Dodoma Jiji. Mashujaa FC hawa baada ya kupata ushindi wa goli 1-0 kuhakikisha bunduki moja tu ya Mashujaa ilidondosha shamba zima la mizabibu na zabibu zikaliwa pale Kigoma. Baada ya ushindi huo, goli lililofungwa na Crispin Ngushi, baadaye kitasa kingine Ibrahim Ame kikachukua tuzo ya man of the match. Mechi mbili hizo vitasa wanachukua tuzo. Nini maana yake? Ni kuhakikisha kwamba ligi inakuwa ngongite, magoli hayafungwi kwa wingi katika lango la mpinzani. Pale Mwanza, Pamba Jiji waliwakaribisha Wajelajela Tanzania Prison na mchezo huo ukatamatika kwa suluhu. Nyanda wa timu ya Pamba Jiji Yona Amos Abel akachukua tuzo yake ya man of the match. Tumetoka kwenye mabeki kuchukua tuzo, sasa na kipa naye anachukua tuzo. Hii unaona ni namna gani ambavyo watu wamejizatiti kuhakikisha hawafungwi magoli mengi. Lakini ukiachana na michezo hiyo minne, yote kubwa ambayo inazungumzwa ni kuhusiana na namna ambavyo maboresho yamekuwa makubwa katika ligi kuu soka Tanzania bara, na hawa watu wanne nazungumzia Che Fondoh Malone, mchezaji wa Simba Sports Club, lakini pia sniper Emmanuel KK, lakini pamoja na Ibrahim Ame, bila kumsahau mlinda mlango Yona Amos Abel, ambao wao ndio wachezaji wanne wa awali kabisa kwenye michezo minne ya awali wamechukua tuzo ya mchezaji bora katika mechi yao na michezo yao ambayo imechezwa. Bado kuna timu hazijacheza michezo ya awali ya ligi kuu soka Tanzania bara. Nazungumzia Yanga Sports Club, Azam FC, Coastal Union na timu nyingine nyingi ambazo hazijacheza. Tunategemea tuzo hizi zitaenda kutia hamasa na morali katika timu hizo. Ni mchezaji gani unasubiri katika timu yako aweze kupata man of the match? Shusha komenti yako hapo chini, alafu tuone timu yako ikicheza ama deserve kupata man of the match. Mimi Tom Machupa, winga teleza mwenye mbio misiri ya farasi, nitahakikisha nakimbia kila kona ya kiwanja ili kukusogezea wale man of the match ambao wanatajwa kwa siku hiyo. Usisahau tu unapaswa kunukia muda wote kwa bei che kabisa. Rhino Perfume wako kwa ajili yako, wa mkoani na hata hapa Dar es Salaam, wote mnafikiwa na huduma hiyo. Bila kusahau mkwanja ambao utakuwezesha wewe kwenda kununua perfume unaupata Betika. Mitoko ya kibingwa, weka jamvi lako la mechi tatu, alafu uone mshiko ambavyo utaingia. Bila kusahau zawadi kede kede zinatolewa na Betika. Wanakuambia Betika, twende kibingwa.
Jamani, jamani, mimi naitwa Chama Cletus Chota aka Triple C au Mwamba wa Lusaka, na mshauri wote kuhusu mambo ya mpira, fuatilia Mpenja TV au kusubscribe YouTube Mpenja TV. Safi sana.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.